Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammadin Abil Qasim al Amin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Faqad qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, inna asdaqal hadithi kitabullah wa khayral hadi hadi sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam wa sharral umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fin nari a'adana Allahu minha. Wa bisanad al-muttasil ila al-imam Jalaluddin Suyuti rahimahullah wa adama an-nafa bihi wa bi'ulumi fi ad-darain amin. Qala qala Allah ta'ala, a'udhu billahi minash shaitani rajim, farihina bima atahumullahu min fadlihi ويستبشرون بالذين لم يلحقوا بهم من خلفهم ألا خوف عليهم ولا هم يحزنون. صدق الله العظيم. Tuendelea na tafsiri ya Suratu Al-Imran, tunaingia katika aya 170. Farihina bima atahumullahu min fadlihi. Aya hii imefungamana na hizi aya zilizopita huko nyuma, kama tulivyoambiwa darasa lililopita, wala tahsabanna alladhina qutilu fi sabilillahi amwata bal ahyaa'un 'inda rabbihim yurzaqun. Wako hai hawa wanaruzukiwa mbele ya Mwenyezi Mungu. Sasa akasema farihina halu min dhamiri yurzaqun, hali ya kuwa wenye furaha, wanaruzukiwa hali ya kuwa wenye furaha, bima atahumullahu min fadli, kwa kile ambacho amewapa wao Mwenyezi Mungu kutokana na fadhila zake. Wayastabshiruna, na wanafurahi, wayastabshiruna, na wanafurahi pia, billadhina lam yalhaqu bihim, kwa wale ambao hawakukutana nao, kwa wale ambao hawajakutana nao, yani min khalfihim, waliowacha wako nyuma yao, wako duniani huko. Alla khawfun alaihim, kwa hakuna hofu juu yao hawa waliokuwa duniani hawa, utakuja kuelezwa. Wala hum yahzanun, wala hao hawatahuzunika. Wala hum yahzanun, wala hao hawatahuzunika. Aya inasema farihina, anasema halu min dhamiri yurzaqun. Hii ni hali inayotokana na dhamiri ya hii yurzaqun, yani wanaruzukiwa hali ya kuwa wenye kufurahi, bima atahumullahu min fadli, kwa kile alichowapa Mwenyezi Mungu kutokana na fadhila zake. Na fadhila zake alichowapa Mwenyezi Mungu, anasema Sheikh Ahmad Sawi, huwa hayatuhum wa rizquhum, ni ule uhai wao. Wameshauliwa huko, wamekufa mashahidi, lakini huko aliko sasa Mwenyezi Mungu kawatia kama wamo ndani ya uhai, wako ndani ya uhai kama alivyosema, wala tahsabanna alladhina qutilu fi sabilillahi amwatan bal ahyaun, kawapa katika fadhila zake kawapa uhai, kisha na riziki anawaruzuku. Hizo ni fadhila kubwa wamezipata mashahidi peke yao. Tayib, wa hum yastabshirun, yani wayastabshiruna billadhina lam yalhaqu bihim. Ndani ya tafsiri nasema wahum, manake wayastabshiruna, manake wahum, na wao yastabshiruna, yafrahuna, wanafurahi, billadhina, wafurahia wale ambao lam yalhaqu bihim, hawajakutana nao, min khalfihim, waliokuwa nyuma yao, kwa waliowacha, min ikhwanihim, katika ndugu zao, almu'minina, walio waumini. Wayubdalu min alladhina alla khawfun alaihim, na uwekwa badali katika hii alladhina alla khawfun alaihim, alladhina hii tuliotokana nayo billadhina lam yalhaqu, mambo ya kinahwa. La khawfun ay bi an la khawfun alaihim, kwamba hawana hofu juu yao, ay alladhina lam yalhaqu. Nani hao waliokuwa hawana hofu? Hawa jamaa mashahidi wanafurahi pia kwamba wao kwanza wako hai, wanaruzukiwa, kisha wanafurahi kwa wale ambao waliowacha nyuma hawajakutana nao.
Walio nyuma yao kule wako duniani hawa, alladhina lam yalhaqu, ndio alla khawfun alaihim, kwamba hapana hofu juu yao, ay alladhina lam yalhaqu bihim, wale ambao hawajakutana na wao, wala hum yahzanun, wala hawao hawatakuwa wenye kuhuzunika, fil akhirati, katika akhira. Almaana, maana yafrahuna biamnihim wa farhihim, watafurahi, yani wanafurahi kwa sababu ya amani watakayopata hao walioachwa huku duniani. Mashahidi waliokuwa akhera, roho zao ziko ndani ya pepo, ndani ya matumbo ya haya jofu za ndege khudhrin wa kijani. Wanafurahia wale wenzao walioacha duniani kwamba na wao watakuja kukutana nao, japo kwamba wameondoka hawajakutana nao, watakuja kukutana nao akhera. Yafurahuna biamnihim, kwamba watapata amani, wa farihim, na kufurahi kwao, biamnihim, kwa furaha yao wale watu wa nyuma walioachwa duniani, wa farihim, na furaha yao. Anasema hapa Sheikh Ahmad Sawi, qawluhu billadhina lam yalhaqu bihim ay fil mauti, katika mauti. Wal maana, maana annahum yafrahuna, kwamba hao mashahidi wanafurahi, bima atahumullahu, kwa kile alichowapa wao Mwenyezi Mungu. Wayafrahuna, wao wamepewa nini? Wamepewa uhai, wamepewa na riziki ndani ya pepo kama ilivyoelezwa nyuma huko. Kisha wayafrahuna, wanafurahi, bima, kwa kile ambacho uidda liikhwanihim, kimeandaliwa kwa ndugu zao, alladhina, ndugu ambao lam yamutu al'an, hawakufa hivi sasa, sawaun kanu mawjudina au sayujadun, sawa kwamba wapo hivi sasa duniani au watakuja kupatikana baadaye kwa kuzaliwa, ila yaumil qiyama, mpaka siku ya kiyama. Lidukhulihim aljanna, kwa sababu ya kuingia kwao hawa walioachwa nyuma wataingia peponi. Wa itlaihim, kwa sababu lidukhulihim aljanna, kwa sababu kuingia kwao peponi. Wa itlaihim, na kuchungulia kwao au kuona kwao hawa mashahidi, ala manazilil mu'minina fiha, hawa mashahidi Mwenyezi Mungu hapa daraja kubwa, baada ya kuwa wako hai wanaruzukiwa, kisha Mwenyezi Mungu amewapa furaha wasihuzunike na hawa waliowacha nyuma duniani, kwamba hawa pia wataingia peponi, na Mwenyezi Mungu kawaonesha daraja za hawa waliobaki nyuma duniani wote waumini mpaka siku ya Kiyama, kwamba ndio maana na wao wamechukua furaha hii imewapata furaha kile ambacho Mwenyezi Mungu amewapa. Wayastabshiruna billadhina lam yalhaqu bihim, pia wanafurahi kuwafurahia wale ambao hawajakutana nao, min khalfihim, walio nyuma yao, yani min ikhwanihim almu'minina, waliokuwa duniani ndugu zao. Alla khawfun alayhim, kwamba hawana hofu juu yao, ay alladhina lam yalhaqu, hawa ndugu zao ambao hawajakutana nao, wala hum yahzanun, wala hawatuhuzunika, fil akhirah, katika akhira. Almaana yafrahuna biamnihim wa farihim, wanafurahi kwa amani waliokuwa nayo hawa watakaokuja, wa farihim, na furaha yao. Yastabshiruna, wanafurahi bini'matin, yani thawabu kwa thawabu, min Allah, kutoka kwa Mwenyezi Mungu, wa fadlin, na fadhila, yani ziyadatin alayhi, na fadhila juu ya thawabu na fadhila. Wa anna bifathi atfan ala ni'matin, wa anna bilfathi, yani nuni ina fatha, yani sema atfan ala ni'mati, hii imeatufia, imefuatia baada ya neema. Yani yastabshiruna, wanafurahi bi ni'matin, na pia anna Allah, na hakika Mwenyezi Mungu la yudhi'u ajra almu'minin. Pia wal kasri, inasema kwa kasri, wa inna istinafan, na kwa kama jumla inaanza upya jumla nyingine, hayakukamatana na nyuma. Wa anna Allah, na hakika Mwenyezi Mungu la yudhi'u ajra almu'minin, hapotezi malipo ya waumini. Wa inna, pia tusema na hakika, kama maneno yanaanza pia, wa inna Allah, na hakika Mwenyezi Mungu la yudhi'u ajra almu'minin, hapotezi ujira wa waumini, malipo, bali ya ajuruhum, lakini atawalipa, bali atawalipa alladhina mubtada'u. Haya maneno mapya sasa, alladhina, ambao kwamba istajabu lillahi wa rasuli, wamemjibu Mwenyezi Mungu na mtume, duaahu, yani mlinganio wake, bilkhuruji, kutoka, lilqitali, kwenda kupigana, lamma aradu Abu Sufyana, yani anasema alladhina stajabu lillahi, Ambao wamemjibu Mwenyezi Mungu wa rasuli na mtume, min ba'di ma asabahumul qarhu, baada kuwapata wao qarhu, qarhu majeraha. Lilladhina ahsanu, basi wana wale ambao wamefanya wema, minhum, katika wao, wattaqau, na wakajiepusha na kumkhalifu Mtume sallam, wana nini? Ajrun adhim, malipo makubwa. Alladhina istajabu, mubtadaun. Sheikh anasema hii ni mubtada, yani maneno yameanza. Istajabu lillahi war rasul, wamemjibu Mwenyezi Mungu na mtume. Duaahu, yani wamemuitikia Mtume sallam mlingani wake, tutoke twende vitani, wakatoka. Bilkhuruji, kule kutoka, lilqitali, kwa ajili ya kupigana vita. Lamma arada Abu Sufyan wa ashabuhu alauda, zama alipotaka huyo Abu Sufyani na ashabu zake kurejea. Watawaadu maa nabii sallallahu alaihi wasallam, na wakawekeana ahadi, yani miadi pamoja na Mtume sallam kukutana wapi? Suqa Badrin, soko la Badri. Al-aam al-muqbil, mwaka al-aam al-muqbil, mwaka unaofuatia baada ya kutoka kwenye vita vile vya Badri. Min yaumi Uhud, kutoka vita vya Uhud. Min yaumi Uhud, kutoka siku ya Uhud. Min ba'di ma asabahumul qarhu, baada ya kuwapata wao majeraha bi Uhud, hapo Uhud. Wa khabari al-mubtada'i, na habari ya mubtada. Alladhina kule kasema ni mubtada, na mubtada zote hutaka habari, inahitaji habari. Habari yake ndio hii, lilladhina ahsanu, wana wale ambao wamefanya wema, minhum, katika wao, bitaatihi, kwa kumtii Mtume sallam, wattaqau, na wakajiepusha, wakaepuka nini? Mukhalafatahu, kumkhalifu Mtume sallam. Wana nini wao? Ajrun adhim, malipo makubwa, ujira ulio mkubwa, nao ujira wenyewe huwa aljanna, ni pepo. Tayib, alladhina istajabu, anasema nazalat fi ahli Uhud, hii imeteremkia, imeshuka hii aya kwa watu wa Uhud. Hina daahum linqitali thaniyan, wakati alipowalingania Mtume sallam kupigana vita kwa mara ya pili, baada ya kupatikana vita mwanzo, kisha wakageukiwa wakapigwa Waislamu. Anasema baada husuli tafrika, baada ya kupatikana ile watu kutawanyika, kila mmoja kushika njia yake, aliwalingania lahum wao, fakharaju, wakatoka. Baada husuli tafrikati lahum, baada ya kupatikana ile tafrika, kutawanyika kwao, kila mmoja kushika njia yake. Fakharaju, wakatoka, wasaru, wakaenda khalfa aladui, nyuma ya adui, thamaniyat amyal, thamaniyat amyal, kiasi cha mwendo wa meli 8. Fawaqa bainahum ma waqa, yakatuka kati yao yale ambayo yaliyotokea. Fi makanin yuqalu lahu Hamraul Asad, pahala hapo panaitwa Hamraul Asad. Fahasala tawafuq, ikapatikana kuwafikiana baina Abi Sufyan wa Nabii sallallahu alaihi wasallam, baina Mtume sallam na Abi Sufyan, ay yarfa'u alqitala ila al-aam alqabil, mapambano yaghairishwe mpaka mwaka ujao utakaofuatia. Wal maw'id Badr as-Sughra, na maagano pale pa kukutana ni hapo kwenye Badr as-Sughra. Fasara Abu Sufyan wa ashabuhu, akaenda huyo Abu Sufyan na ashabu zake. Wa makatha an-nabii sallallahu alayhi wasallam bihamra'i al-Asad, Mtume sallam akasema akakaa hapo Hamra al-Asad min yawm al-ahadi ila yawm al-jum'a, toka siku ya Jumapili mpaka siku ya Jumatatu alikaa hapo. Idha alimta dhalika, Sheikh Ahmad Sawa anasema ukijua hilo, faqaulu al-mufassiri bilkhuruji lilqitali, Sheikh Jalaluddin Suyuti aliposema hapa alladhina istajabu lillahi wa rasuli, anasema duaahum bilkhuruji lilqitali, maneno ndio anakusudia. Anasema idha alimta, ukijua dhalika, hayo yaliyotajwa hapa sasa, basi faqaulu al-mufassiri bilkhuruji lilqitali, kauli ya mufassiri Jalaluddin Suyuti rahimahullah kule kutoka kwenda kupigana, lama arada Abu Sufyan ila akhiri, zama alipotaka huyo Abu Sufyan mpaka mwisho jumla iliyokuwa ndani ya hii Jalalaini. Sheikh Ahmad Sawi anasema laisa bisadidin, hii jumla hii yote haikuja pahala pa usawa.
Sababu fa innal ayata, hakika aya nazalat madhan liman ajaba rasula, aya hii imeshuka kumsifu au kuwasifu wale waliomuitikia Mtume sallam baada ya kuondoka Mtume akawaita wakaja, sio mwanzo wa kutoka kwenda vitani kupigana katika vita vya Uhud. Kila mmoja na mtazamo wake, na ndivyo ilivyo. Sheikh Ahmed Sawi anasema hivyo, binadamu anapitikiwa na wote hawa wanaelewa tafsiri, wanaelewa sera vizuri, ndio maana wakaeleza mambo ndani ya tafsiri. Tayib, anasema nazalat madhan liman ajaba rasula, aya hii imeshuka hii kwa wale ambao hiyo alladhina stajabu lillahi wa rasuli, imewashukia wale ambao walimjibu Mtume sana lilqitali thaniyan, waliopigana mara pili, fi ghazwati Uhud, katika vita vya Uhud, yaum al-ahad, siku ya Jumapili, baada alwaqi'ati, baada kutuka allati au baada ya vita kanat yaum as-sabt, vile vile kwa siku ya Jumamosi, hii ilikuwa Jumapili, vita vya pili vingine vile vile vya Uhud, pambano la pili watu wamerudiana, kama pale ilikuwa break kati pale, haya watu wapumzike, wajifute, wafute kasi, kisha tena haya watusama ghazwatu yaumil ahad, na hivi vinaitwa vita vya yaumul ahad, ghazwatu Hamra. Watusama ghazwatu yaumil ahadi ghazwatu Hamra'il Asad, vinaitwa hivi vita vya yaumul ahad vita vya Hamra al Asad. Wa hiya allati, navyo ni vile ambavyo madahahumullahu biha, Mwenyezi Mungu alivisifu, aliwasifu wao kwa sababu vita hivyo. Wanjabara khilaluhum biha, ikaunganika kama kuungwa lile kosa lao walilofanya, wakashindwa katikati ya vile vita vya Uhud, alafu wakarudi wakapata ushindi. Hii imekuwa kama limezimba lile kosa lao la kumkhalifu Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tayib, qawluhu bi Uhud, alafu akasema bi Uhud, yani min ba'di ma asabahum alqar'u bi Uhud. Anasema hii bi Uhud, almunasib an yaqula ba'da dhalika yawm as-sabt, aseme siku ya Jumamosi. Wastajabu lahu yawm al-ahad, walimjibu Mtume sallam siku ya Jumapili. Tayib, lilladhina ahsanu, basi wana wale ambao wamefanya wema, minhum, katika wao, bitaatihi, katika wale Waislamu kumtii Mtume sallam, wattaqau mukhalafatahu, wakajiepusha na kumkhalifu Mtume sallam, ajrun adhim, wana malipo makubwa. Hii wattaqullaha, mche Mwenyezi Mungu. Mtume sana akasema ittaqillaha ittaqin nara walau bishiqqi tamratin, ittaqullaha walau bishiqqi, uogopeni, yani si uogopeni, jiepusheni. Inakuja kwa maana kumwogopa Mwenyezi Mungu. Ittaqi maana ogopa, ittaqi jitenge, jiepushe, kama alivyosema Mtume katika hadithi, ittaqun nara walau bishiqqi tamratin, jiepusheni na moto japo kwa ubali watende. Sasa hii wattaqau mukhalafa, wakajiepusha na kumkhalifu Mtume. Au hadithi nyingine Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema innal halala bayyinun wa innal harama bayyinun wa bainahuma umurun mushtabihatun la ya'lamuhunna kathirun minan nasi faman ittaqa shubuhati faqad istabra'a lidinihi wa irdihi, yule atakayejiepusha, unaona, ittaqa, atakayejiepusha na mambo ya shubuhati ametakuwa amejitakasa na cheo chake, dini yake na cheo chake. Waman waqa fi shubhati waqa fi haram, yule atakayeingia ndani ya shubhati ameingia ndani ya haram. Mpaka mwisho hadithi. Mahali shahidi ni neno wattaqau, manake mukhalafat, wakajiepusha, wakamwepuka, yani wakaepuka na kumkhalifu Mtume sallam. Sasa hawa watu hao waliofanya ihsan na wakaepuka kumkhalifu Mtume, Mwenyezi Mungu anasema ajrun adhim, wana malipo makubwa, nayo huwa aljanna, hayo malipo ni pepo. Alladhina qala lahumun nas, ambao wamesema kuambia watu, inna nnasa qad jama'u lakum, hakika watu wamejikusanya kwa kukusanyikieni nyinyi, kwa kukusanyikia nyinyi. Fakhshawhum, waogopeni watu hao. Kuna watu wamejikusanya kwa ajili yenu nyinyi, wamejikusanya kwa ajili yenu, basi fakhshawhum, waogopeni. Fazadahum imana, Mtu huyu neno lake ile alilitoa alikusudia kutaka kuatisha Waislamu, basi yeye neno lake hili limepelekea kuwazidisha imani wale walioambiwa, nao ni Mtume za sallam na maswahaba zake. Fazadahum imana, akawazidishia imani, neno lake lile ikawazidishia wao imani. Waqalu, wakasema hasbunallahu wa ni'mal wakil, wakasema maneno ya hasbunallahu wa ni'mal wakil, ametutosheleza sisi Mwenyezi Mungu, wa ni'mal wakil, na ni neema iliyoje ya mtegemeo, mwenye kutegemewa ni yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Alladhina qalu qala lahum an-nas, alladhina sema badalu min alladhina qablahu, hii ni badali ya alladhina ilikuwa kabla yake. Tayib, au naat au ni sifa. Qala lahum an-nas alladhina, hii badali hii lilladhina ahsanu. Basi qala lahum an-nas, wamesema kuambia wao annas, watu hao ndio faili hiyo. Qala naye ni nani huyo? Naimu bin Mas'ud al-Ashja'i. Naimu bin Mas'ud al-Ashja'i huyu alitoka, huyu alitoka kwanza, ilitokea anasema shuruu fi dhikri ghazwati Badri thalitha. Sasa hapa maudhui haya yanaingia sasa hivi hapa ni kuingia katika vita vya Badri vya tatu. Kuna al-Kubra, as-Sughra na hivi vya tatu thalitha. Watusama Badru as-Sughra, pia inaitwa vipi vita vya Badri vidogo. Wakanat fi sanati rabi'a, hivi vita hivi vilikuwa katika mwaka wa 4 fi Shaaban, mwaka wa 4 fi Shaaban, baada ya Mtume sallam kutoka Maka kwenda Madina baada ya hijra. Fi Shaaban, katika mwezi wa Shaaban. Wa huwa yaumu musimun, ilikuwa ni siku ya musim adhim, msimu ulikuwa mkubwa, liqabaili al-arabi, msimu wa makabila ya Waarabu, kila am, kila mwaka. Fa kharaja Abu Sufyan, akatoka Abu Sufyan huyu ametoka, hata nazala marra Dhahran, hata nazala marra Dhahran, mpaka akashukia hapo pahala panaitwa Marra Dhahran. Fa alqa Allah ar-ru'ba fi qalbihi, Mwenyezi Mungu akamtia hofu ndani ya moyo wake, Mwenyezi Mungu akamtia hofu ya Abu Sufyan. Falaqiya Naim ibn Mas'ud al-Ashja'i, akamkuta huyu Naim bin Mas'ud al-Ashja'i. Faqala Abu Sufyan ya Naim, Abu Sufyan akamwambia huyu Naim, e Naim, inni qad wa'adtu Muhammadan an naltaqiya bimaw'idi Badrin, mimi nimewekeana ahadi na mtume na Muhammad huyu kukutana hapa pahala Badri hapa. Wa hadha amu jadbin, na huu mwaka sasa ni mwaka wa chaka, ni mwaka wa ukame, ukame umeingia. Fa uhibbu an yakuna alkhalafu minhu la minni, napenda kukhalifu kutokea kwake yeye mtume, awe yeye ndo sababu amekhalifu hii miadi yetu, sio mimi. Abu Sufyan anamwambia huyu Naimu Tayib. Fadhahaba, akamwambia fadhhab ila almadina, akamwambia nenda Madina, fathabbithum, nenda kawazuie anil khuruji, na kutoka. Walaka indi asharatu min alibli, nitakupa ngamia 10 ukifanya kazi hii. Fantalaqa Naimun ila almadina, akaondoka huyu Naim kwenda zake Madina. Fawajada an-nabiyya wa ashabahu yatajahazuna, akampata Mtume na sallam na masahaba zake ridwanullah alaihim wanajiandaa sasa na kutoka. Faqala lahum ma turidun, Naim akamwambia Mtume sallam na masahaba, je, mnakusudia nini? Mna jambo gani mnalitaka? Mbona mko katika maandalizi? Faqalu limiadi Abi Sufyan, kwa ajili ya miadi ya huyo Abi Sufyan tumewekeana nayo. Akasema naam, ndio maagizo niliopewa. Faqala lahum la taqdiru alaihim, Naim ibn Mas'ud akamwambia Mtume na masahaba zake, hamuwawezi nyinyi hawa kina Abi Sufyan. Yaani anaambia Mtume na masahaba zake, nyinyi mmejiandaa kutoka kuondoka Abi Sufyan, hamuwawezi kina Abi Sufyan. Fa innahum qad jama'u lakum, hakika wao wamejikusanya kwa ajili yenu nyinyi. Fakhshawhum, basi waogopeni. Faqala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallam alikuwa ni shujaa, akasema maneno haya, la akhrujanna ilaihim law walau wahdi, walau wahdi, asema wallahi tena wallahi nitawatokea hata peke yangu, kama watu wote watakataa, nitatoka peke yangu, mimi nitakwenda kwenye miadi nikakutana na Abi Sufyan sallallahu alaihi wasallam. Fa kharaja an-nabiyyu fi 1500 muqatil, Mtume sallam akatoka na watu 1500 hata wakakurubia hapo Badri, hapo ndanao Badri mpaka wakakurubia hapo Badri. Wakanat mawdi'a suqi lilarab, hapo Badri ilikuwa ni pahala pa soko la Waarabu, wanakutana wanafanya biashara zao, wanatoka sehemu mbalimbali. Yajtamiuna, wanakusanyika fiha hapo pahala, kila amin, kila mwaka, thamaniyata ayamin, siku 8 wanakaa hapo, kila mmoja anakuja na bidhaa yake, huyu anachukua bidhaa ya mwenziwe, huyu anauza bidhaa yake, namna hiyo. Fasadafu almusima, wakaupata ule musimu ule mzuri na biashara zao Mtume sallam. Wabau, wakauza ma kana maahum min atijarati, kile walichokuwa nacho katika biashara Mtume sallam na masahaba zake ridwanullahi alaihim wakauza. Farabihu fi dirhami dirhamaini, wakapata faida. Kila bidhaa ambayo imetumika kwa dirham moja ndani yake mna faida dirhamu mbili. Mathalan umenunua hichi shilingi 10 upata 20, kila dirham kwa dirhamaini. Walam yatihim ahadu min mushrikina, hawakuja yoyote katika washirikina hapo pahala, hawakuja. Kwa sababu nini? Mwenyezi Mungu kawatia hofu, kamtia hofu Abu Sufyan. Farajau, wakarejea Mtume sallallahu na masahaba ridwanullahi alaihim biribhin, kwa faida, wa ajrin, na malipo adhimaini, yaliokuwa makubwa. Faida wamepata kubwa sana mara mbili, alafu na malipo kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Wale wamemtii Mtume sallallahu alaihi wasallam kutoka kwenda zao kule wamtii. Wa aslama kathirun min ahli alqabail hinaidhin, na pia ikapatikana natija nzuri, wakasilimu wengi katika makabaili waliokuja pale kwenye ile soko ya hapo pahala wakati huo. Tayib, basi Naimu huyu ndo akasema inna nasa, anasema hakika watu, anakusudia ni Aba Sufyan wa ashabahu, kwamba Abu Sufyani na wasahaba zake na wenzake, kad jama'u lakum, wamewakusanyikia nyinyi aljumua, kundi, liyastaasilukum, ili wawamalize nyote nyinyi Waislamu, nyinyi msibaki, asibaki mtu. Fakhshawhum, basi waogopeni, wala ta'tawhum, wala msiwaendee, msijaribu kuendea, anawatisha. Fazadahum dhalika alqawlu, ikawazidishia wao neno hilo la huyu Naim ibn Mas'ud al-Ashja'i imanan, ikawazidishia wao imani neno hilo, tasdiqan billahi, hali ya kusadikisha kwa Mwenyezi Mungu, wa yaqinan, na kuwa na yaqini. Waqalu, wakasema hasbunallahu, ametutosheleza sisi Mwenyezi Mungu, ai kafina amrahum, ni mwenye kutuepushia sisi na jambo lao hao waliokusudia kutoka kutumaliza sisi. Wa ni'mal wakili, na ni neema iliyoje ya mtegemewa, almufawwadhu ilayhi, mwenye kutegemewa, al-amru, kwa jambo, mwenye kutegemezwa amru, kutegemezewa jambo kwake, almufawwadhu ilayhi al-amru, mwenye kutegemezwa yeye jambo, huwa ni yeye Mwenyezi Mungu. Basi wakharaju ma'a nabii sallama, maswahaba wakatoka pamoja na Mtume sallam, fawafau suqa Badri, wakaja hapo kwenye soko la Badri. Wa alqa Allahu ar-ru'ba fi qalbi Abi Sufyan wa ashabi, Mwenyezi Mungu akatia hofu katika moyo wa Abi Sufyan na wenzake wale. Falam ya'tu, hawakuja wao. Wa kana mahum tijaratun, walikuwa wako pamoja na biashara, yani Mtume sallam. Fabau, wakauza, warabihu, wakapata faida. Tayib, naam. Falam ya'tu, yani Abu Sufyan wa ashabuhu, Abu Sufyan na wenzake hawakuja pale kwenye siku ya Badr. Waqad aslama huwa yawm al-fathi baada an usira. Huyo Abu Sufyan baadaye akaslimu katika yawm fathi Maka ndani ya Ramadhani mwezi 27 akaslimu.
Na Mtume sallam alikuwa anataka asilimu huyu, na kwa sababu alikuwa ana hadhi kusilimu kwake wakasilimu na wengine. Hata baada kuigomboa Maka akasema mwenye kuingia msikiti wa Masjid Haram kana aminan, atakuwa mwenye kwa amani. Atakayeingia nyumbani kwake akajifungia mlango kana aminan, atakuwa mwenye amani. Tazama Uislamu. Akamwambia pia man dakhala baita Abi Sufyan kana aminan. Abi Sufyan akapoa kichwa sana yeye. Atakayeingia nyumba ya Abi Sufyan naye atakuwa mwenye amani. Kwa hivyo kapoa hadhi, akaona nimesilimu leo leo na leo leo napoa hadhi namna hii. Huyo ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam ambaye anajua kuishi na watu. Basi alisilimu na huyu Naim Ibn Mas'ud al-Ashja'i naye pia amesilimu katika vita vya Khandaq. Katika vita vya Khandaq amesilimu Naim ibn Mas'ud al-Ashja'i amesilimu naye. Ndio anasema wakati aslama baada dhalika amul Khandaq, mwaka wa Khandaq ule. Sio mwaka wa Khandaq alisilimu huyu Naim ibn Mas'ud. Kwa hivyo mtu asijaka akapita juu juu akaona hawa ni mawadui ya Kiislamu, kama akaanza akualani walislimu wakawa Waislamu wazuri, sio Waislamu poa. Tayeb, fanqalabu binimati min Allahi wa fadlin lam yamsashum su, wakarudi rajau min Badr, wakarejea Waislamu, yani Mtume sallam na maswahaba zake ridwanullahi alayhim wakarejea min Badrin, kutoka Badri, bini'matin, na neema, min Allahi, kutoka kwa Mwenyezi Mungu, wa fadlin, na fadhila zake, yani bisalamatin wa ribhin, wamerudi kwa salama na faida, hawakupata majeraha, hawakupigana wala hawakupigwa. Lam yamsashum su'un, kama inavyotuambia aya, haikuwagusa wao ubaya wowote, min qatlin, kuuawa, au jarhin, au kutiwa jeraha. Wattaba'u ridwan Allah, na wakafuata radhi za Mwenyezi Mungu, bitaatihi, kwa kumtii Mwenyezi Mungu, wa rasulihi, na kumtii Mtume sallam, mtume wake, fil khuruji, katika kutoka. Wallahu dhu fadlin adhim, na Mwenyezi Mungu ni mwenye fadhila zilizokubwa, ala ahli taatihi, kwa watu wanaomtii. Kwa hivyo ujue Muislamu, ukimtii Mwenyezi Mungu utapata fadhila kubwa kutoka kwake na utaongokewa na dunia yako muda wewe uko katika taa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na akhera ndio utafaulu kwa uzuri zaidi, na kaburini kwako utastarehe muda wewe uko katika taa, kumtii Mwenyezi Mungu na kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hii si kama hasa kwa hawa tu, yoyote atakayemtii Mwenyezi Mungu basi yeye yupo katika kufuzu. Fanqalabu, wakarejea, binimati min Allahi wa fadlin lam yamsashum su wattabau ridwan Allah, wakafuata radhi za Mwenyezi Mungu. Wallahu dhu fadlin adhim, na Mwenyezi Mungu mwenye fadhila zilizo kubwa. Tayib, inma, hakika si lingine, dhalikum, hilo, dhalikum ay alqailu lakum inna an-nasa ila akhirih, inma, hakika si lingine, dhalikum alqaili lakum, huyo mwenye kukwambieni, yani huyo mwenye kukwambieni nyinyi, inna nasa qad jama'u lakum fakhshawhum, mpaka mwisho maneno. Ash-shaytani, huyo ni shaytani huyo, yukhawifu awliyaahu, anahofisha mawali wake, yani makafiri. Basi fala takhafuhum, simuogope, wakhafuni, niogopeni mimi. Mwenyezi Mungu anasema kuambia waumini, in kuntum mu'minin, mkiwa waumini. Inma, hakika si nyingine, dhalikum, hilo huyo mwenye kusema kuambia nyinyi, inna nasa ay alqailu lakum, yule mwenye kusema kuambia nyinyi, inna nasa qad jama'u lakum ila akhirih, lakini mpaka mwisho. Ashaitanu, huyo ni shaitan, yukhawifukum, anawatia hofu nyinyi, awliyaahu, kuwahofisha vipenzi vyake, mawali wake, maana vipenzi vyake, alkufara, makafiri, mafulu thani. Basi fala takhafuhum, msiwaogope, wakhafuni, niogopeni mimi, fi tarki amri, katika kuacha amri yangu, In kuntum mu'minin, mkiwa waumini haqqan, wa kweli. Na huyo alosema ndio huyo Naibu bin Mas'udi, kaitwa ni shetani hapa. Qawluhu yukhawifukum awliya'ahu ashara bidhalika ila anna yukhawifu yansibu maf'ulain. Hii yansibu hii inasibisha mafuli mbili. Ya kwanza ni kafu yukhawifukum aliyoitia shekhe muqaddar hiyo, alkafu almuqaddaratu maf'ulu awwal, wa awliya'ahu maf'ulu thani ya pili. Wal maana yukhawifukum, anakutieni hofu nyinyi, sharra awliyaihi, shari ya vipenzi vyake aliowatalia yeye shetani. Wa humul kuffar, nao ni makafiri. Anawatia hofu nyinyi shari ya mawali zake, ndio yukhawifukum awliyaa. Kuna vitu vimeondoshwa ndio vimekadiriwa vimetiwa ndani ya tafsiri hapa. Fala takhafuhum, basi msiwaogope. Wakhafuni, niogopeni mimi, fi tarki amri, katika kuacha amri yangu. In kuntum mu'minin, mkiwa nyinyi ni waumini haqa wa kweli. Wala yuhzinka bidhammi liyai wa kasri zai. Wala yuhzinka inasomwa hiyo kwa rubai, ahzana yuhzinu, wa bifathiha wa dhammi zai pia wala yahzunka. Fata itakuwa kwa hazana yahzunu, ya kwanza kwa bidhammi liyai wa kasri, maana ahzana yuhzinu, na hii ya pili bifathiha wa dhammi zai maana hazana yahzunu min hazanahu lughatan fi ahzanahu. Lugha pia inatoka pia ahzanu, kwamba amemhuzunisha, inatumika lugha hiyo. Basi wala yuhzinka, wasikuhuzunishe wewe, alladhina ambao yusari'una fil kufri, wanakimbilia katika ukafiri, kufanya kufuru. Innahum, hakika wao, lan yadhurru llaha shay'a, hawatomdhuru Mwenyezi Mungu kwa chochote. Yuridu Allahu, anataka Mwenyezi Mungu kwa hao makafiri, alla yaj'ala lahum hadha, kutowajalia wao kuwa na fungu, fil akhirati, katika akhira, walahum adhabun adhim, na wana wao adhabu iliyokuwa kubwa. Wala yuhzinka, isikuhuzunishe wewe, wasikuhuzunishe wewe, alladhina ambao yusari'una, wanafanya haraka, wanakimbilia fil kufri, yani yaqauna fiha, wanaingia ndani ya ukafiri, katika kufanya kufuru, sari'an, kwa haraka, binusratihi, kwa sababu ya kunusuru ukafiri. Wahum, na wao hao ahlu Makka, ni watu wa Makka, au almunafiquna, au ni wanafiki, kwa sababu ai la tahtamma likufrihim, anaambia Mtume sallam, usishughulike, usiwe na hamu kwa sababu ya kufuru zao hizo, kukufuru kwao. Innahum, hakika wao, lan yadhurru Allah shay'a, hawatomdhuru Mwenyezi Mungu kwa chochote, bifilihim, kwa kitendo chao. Wa innama, hakika si lingine, yadhuruna anfusahum, wanazidhuru nafsi zao. Makafiri wote hao, sio wale tu wakati ule, mpaka hivi sasa hao wanajaribu kufanya kupiga vita Uislamu, kuchana misafu, kukojolea, kutia choni, kufanyaje, kuwadhalilisha Waislamu wakiweza kuwadhalilisha. Haya yote hayo Mwenyezi Mungu anafanyia ibtila, anawapa, anakunjulia tu ibtila, anakunjulia, na akija akiwashika basi maneno yamekwisha. Kwa hivyo tusione kwamba ni mbona wamepata nguvu hawa, ndio maneno hayo. Yuridu Allahu, akaendelea, au la tahtamma likufrihim, usishughulike, usiwe na hamu, ukafanya ihtimamu na kufuru kwao kule. Innahum, hakika wao, lan yadhuru Allaha shay'a, hawatomdhuru Mwenyezi Mungu kwa chochote, bifilihim, kwa kitendo chao hicho. Wa innama yadhuruna anfusahum, hakika si nyingine wanazidhuru nafsi zao. Yuridu Allahu, anataka Mwenyezi Mungu, alla yaj'ala lahum hadha, kutowajalia wao kuwa na fungu, nasiban, kuwa na fungu. Mwenyezi Mungu maana yake hataki wapate fungu wa siku akhera, akhera waingie peponi, fil akhira, katika akhera, ay aljanna, ndani ya pepo. Hataki Mwenyezi Mungu hawapate fungu ndani ya pepo. Falidhalika, basi kwa sababu hiyo, khadhalahum, Kawatoza nusura, yani kawakosesha nusra. Nusra mtu ni kuingia ndani ya Uislamu, ndio nusra yake mtu. Walahum, na wana wao hao makafiri hao, adhabun adhim, adhabu iliyokuwa kubwa, finari, ndani ya moto. Naudhu billahi min dhalik. Hiyo ndio adhabu, hakuna kubwa zaidi kuliko hiyo moto. Kama ingekuwa iko nyingine basi ingetajwa, lakini moto ndio mwisho wa balaa. Kama alivyosema huyo al-Imam al-Hasan Basri, sema maundira shay'un adha minan nari, hapajahofishwa kitu kikubwa cha utisho zaidi kuliko moto. Moto ni balaa kubwa. Tayib, wala yuhzinka, nasema nazalat tasliyatu linnabi sallallahu alayhi wasallam, imeshuka hii hali ya kumliwaza Mtume sallam walmu'minina, na waumini. Imeshuka hii kwa ajili ya kumliwaza Mtume sallam na waumini. Tayib, qawluhu innahum lan yadhurru Allah shay'a illatun linnafi, hii ni sababu ya kukanya. Wa huwa ala hadfi mudaf, hii kwa kitu kilichoondoshwa, ile mudhafu imeondoshwa, takdiru lan yadhurru awliya Allah shay'an, hakuna anaweza kumdhuru Mwenyezi Mungu, maana yake hawezi kuwadhuru wale vipenzi vya Mwenyezi Mungu shay'an, kwa kitu chochote. Wa innama usnida ad-dararu li nafsi au asnada ad-darara li nafsihi, hakika si nyingine Mwenyezi Mungu ametegemeza haya madhara kwake yeye aliposema innahum lan yadhurru Allah shay'a, hawezi kumdhuru Mwenyezi Mungu kwa lolote. Mwenyezi Mungu ametegemeza kwake sababu tashrifan lahum, hii hali ya kuwasharifisha, kuwatia utukufu wa Uislamu. Kaanna muharabata almuslimina muharabatan lahu, kama kwamba kule kupigana vita na Uislamu, yule anayepigana vita na Uislamu kwamba anapigana vita na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. In qulta, sasa ukisema inna katlahum lilmu'minina mushahadun wa huwa dararun, hakika kule kuwa kwao makafiri kwa Waislamu ni jambo limeshuhudiwa, linaonekana mpaka sasa hivi Mayahudi wanaua Waislamu. Vipi habari hii? Na Mwenyezi Mungu anasema lan yadhurra Allah shay'a, na hapa tumesema kwamba makusudio kwamba lan yadhurra awliya Allah, lan yadhurru awliya Allah shay'an, hawawezi kuwadhuru vipenzi vya Mwenyezi Mungu kwa chochote. Sasa ukisema hapa ndio anasema Sheikh Ahmad Safi, in qulta, ukisema inna qatlahum lilmu'minina mushahad, hakika kuua kwao makafiri kwa waumini ni jambo linashuhudiwa, wa huwa dhararun, ni madhara. Fa kaifa yunfa, vipi basi inakanywa hii kama inapingwa? Ujiba, pamejibiwa bi annahu laysa bidhararin, hayo si madhara hayo, bal huwa shahadatun. Mtu akija akapigwa akauawa anakufa shahidi, na hapatwi na jambo lolote muumini, mpaka ule mwiba ukimchoma anapata malipo kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Basi ujiba bi annahu laysa bidhararin bal huwa shahada. Uko kuuliwa mtu amekufa na shahidi na daraja ya shahidi, tumesikia kwenye aya imezungumzwa, hawa jamaa wako hai peponi, wanaruzukiwa na wanafurahi kweli kweli. Basi sema falmu'minuna, basi waumini faizuna ala kulli hal, waumini wao ni wenye kufuzu kwa hali zote, wakiuawa, wakipatwa na majeraha, wakirudi salama, wao ni wenye kufuzu. Qatalu, wameua, au kutilu, au wameuawa. Walkafiruna, na makafiri, khasiruna ala kulli hali, ni wenye kupata hasara kwa hali yoyote. Qatalu, wameua, au kutilu, au wameuawa. Na aliposema walahum adhabun adhim, na wana wao adhabu iliyokuwa kubwa. Ay jazau limusara'atihim fil kufri wa nusratihim lahu, yani kwa sababu kulipo adhabu kubwa, kwa sababu ni malipo ya kule kukimbilia kwao kiharaka katika ukafiri na kunusuru kwao kunusuru ukafiri. Mwenyezi Mungu kawaandalia adhabu kubwa, maana wanapingana na Mungu wao. Kisha kuna aya mbele inasema innal ladhina ishtaraw al-kufra bil imani lan yadhurra Allaha shay'an wa lahum adhabun alim. Hii aya nyingine Mwenyezi Mungu anasema wale ambao pia nao wamenunua ukafiri kwa kutoa imani yao hawatomdhuru Mwenyezi Mungu kwa ukafiri wao huo kwa chochote, na watakuwa na wao wana adhabu yenye kutia uchungu. Aya hii tutakuja kuondokea nayo kesho inshallah taala.
Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wallahu wa rasuluhu a'lam. Wafaqana Allahu wa iyyakum lima yuhibbu wa yarda.